The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
We told you leo tunapiga mastori kibao na Country Boy Gaddafi one more time.
Yeah.
What's up, son?
Yeah.
Kizazi.
What up, bro?
Ushakuja na kabati lako kwanza mzee.
As I told you, as I told you.
Nafasi sisi tushakupa yani.
Shanikia kabati langu liko sawa. Ready kwa mimi kuleta nguo zangu.
Eh, wewe jiachie mzee.
Nakodisha kilikuu nikitoka hapa.
Unakodisha kilikuu.
Yeah.
Wema V8 manini una mpango nayo wewe?
Mimi nishakwambia sio vitu vyangu. Mimi ni country boy, mshamba boy, vitu fulani vya kizamani ndio vitu vyangu.
Kilikuu fulani.
Lakini wana wanakuja kuwazima.
Yeah. Wanakuja huko huko kwangu, wanafuatia hiyo trend yangu.
Kukodisha.
Yeah.
Kilikuu kinaleta mzigo hapa.
Kinaleta mzigo mzito hapa.
Hatari sana.
Yeah.
So first of all, kwanza la tupige mastori then tuje kuisikiliza ngoma.
Yeah.
This time umekuwa karibu sana na Harmonize, huenda labda ukaribu ulikuwepo lakini umeonekana sana hata kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Na kwenye show yake ya Mtwara mlienda mkafanya show pamoja na mmeachia ngoma sasa hivi ya watoto ya kizazi sana.
Yeah.
Ukiachana na Rooftop, kuna sehemu yoyote ile ambapo Country yupo kwenye Konde Gang ya Harmonize?
Actually Konde Gang na Rooftop ni tayari tushakuwa family, umeelewa eh? Ni marafiki, ni watu ambao tunaweza tukapiga story, tukashauriana like yo kuna moja mbili tatu, nadhani hii inaweza kawa ndio au inaweza kawa sio. So tume unite, tumekuwa familia ambao tunaweza tukapigiana simu. Nadhani unaweza kuona ule ukaribu ambao uko mimi na Harmonize. So obviously tushakuwa family, umeelewa eh? Ule ukaribu pia unatengeneza undugu na kujuana. So we are family.
Oh yeah.
Yeah.
Harmonize 4 days ago alisema you are my brother.
Yeah.
I got you. Yaani wewe ni mwanangu, tuko pamoja.
Yeah. Yeah.
Kuna mipango gani ambayo ipo? Kwa sababu naelewa pia mkiwepo hapa huwa mna roll pamoja, mnapiga story, mnajifungia sana, hata mkikaa katika mahoteli mnakuwa katika room moja, mnapiga sana story.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna plan gani ambazo za labda zinamhusisha Harmonize na Country?
Yeah. Plans ni nyingi. As you can see, ni mtu ambaye ana believe katika struggling, umeelewa? Na ana believe, ana njaa ile ya kutaka kufika pale, lakini still ni mtu ambaye anaona pia kwamba huyu mtu pia anaweza akaenda sehemu tukifanya kitu fulani. Do you understand me? Like ana give back ile share ya watu ambao wanatakiwa mimi pia wanisikilize pia by the time mimi siwezi ku reach kuwafikia, you understand? So tuna mipango mingi and he's really really trying to push me so hard katika upande mwingine wa game, and ana support vizuri na tuna projects nyingi, umeelewa eh? Kama vile unavyoona yeye pengine anavyofanyaga na Diamond ngoma mbili tatu nne. So sisi tuna mipango mingi, sio tu ya ngoma moja au mbili tatu, no, tuna vitu vingi sana kusupport. Hata kama sijaimba basi pia anaweza akawa na mchango mkubwa sana pale inapohitajika mchango wake.
Umesema Harmonize kupush katika upande mwingine, ni upande gani?
Nadhani kuna tukubali tukatae, Harmonize sasa hivi anafanya vizuri sana kwa Afrika. Kwa msanii wa Tanzania pia Harmonize anafanya vizuri sana. Unaweza kuona collaborations nyingi sana za Nigeria anapata, anakuwa featured. Lakini pia anaenda worldwide sasa hivi anajipush sana. So hizo pia ni lift up. Unajua mtu anapoamua ku lift up, ndio kitu ambacho pekee watu wanakikosa. So he's trying to lift me up kwa muziki ambao anaofanya. Tabaka langu nadhani limemiss sana na yeye anaona kitu. Like unajua game ya rap inakosa kufika mbali au kupushiwa mbali kwa sababu pengine sijajua kuna njia gani zinatakiwa zifanyike, lakini rap game seriously Tanzania hatujapata mtu ambaye anaweza akaenda kufikisha game mbali au kuiwakilisha mbali au kufanya collaborations kubwa zaidi. So tupo katika mipango hiyo. Ni mtu ambaye pia ana connections na wasanii wengi sana Afrika, umeelewa eh? So anajaribu kuona kwamba mwanangu unaweza ukafanya kitu nikiconnect na mmoja mbili tatu, unaweza ukafanya nayo kitu na kikaa kikubwa, umeelewa?
Yeah.
Ndio zile ndoto ambazo mimi pia nilikuwa nazihitaji katika kufanya collaborations kubwa.
Yeah. So far amesha kuconnect na wasanii gani?
So he's doing that. Siwezi kuwataja lakini ni wengi sana. As you can, you know him, anajuana na watu wengi sana. So mostly wote mimi nadhani tumelink up nao kina Burna Boy. Yeah. Wengi sana kina Skiibii, Skales and everybody, yeah.
Yeah. Hiyo ndo sababu ya kwamba sasa hivi project za Moko kama zimezima hivi, Moko tuachane naye, tu focus na mipango mingine. Mara mwisho nadhani kutoa ngoma ilikuwa mwaka jana.
Yeah, mwaka jana. Moko pia inahitaji iwe strong because Moni yuko strong sana kuliko Moko. Country Boy yuko strong sana kuliko Moko, na Moko imemkuta Country Boy, Moko imemkuta Moni. Unanielewa? So tulikuwa tunahitaji pia hata tukija na ngoma tusije kwa sababu these guys need us to be in the same track tuachie ngoma. We need to do a smash hit, another smash hit. Do you understand me?
I like that. Yeah.
So tuko tu hit songs zipigwe tu radio. We need to do a smash hit. Kwamba hata ikipigwa watu wanakuwa na demand ipigwe. So Tumejipanga vizuri na tuna ngoma kali nyingi sana. Yani we great, as you can see, I'm flexing. Maanake tuna kazi nyingi. Tungekuwa tuna uoga uoga, we couldn't do this, lakini tuna projects kubwa na zenye collaboration. Sasa hivi tunakuja na mtindo ambao ukisikia kazi ya Moko utasikia tumuoni na Country Boy amemaliza shule, kuna mtu ndani yake anakuwa featured.
Oh yeah.
Yeah.
Na ndio maana hata shows za Moko mmezistopisha kidogo, kila mtu anafanya shows as a solo.
Kwa sababu hatujaona sababu ya kwenda kufanya show kama za Moko while tunatoa solo projects.
Oh yeah.
Umenielewa? So it doesn't make sense, lakini tuna mashup pamoja kama kawaida, sababu Moko ilianza kufanya show za pamoja kabla hata kuwa na nyimbo yoyote. So tunapotakiwa ku mashup, tuna mashup.
Oh yeah.
Na okay.
Yeah.
Ukisikiliza ngoma yako ya No No No, comments nyingi za mashabiki wanaona kama Ngwea sasa amepatikana kwenye hii new generation, na hata comment ya Romy Johnson Instagram alikuwa na wish kama ile verse nyingine angemaliza Albert Mangwair kama angekuwa hai. So Country Boy yeye pia anajitazama au anajiona kwenye nafasi ile ambayo mashabiki wanamuona kwa sasa hivi, though inaweza isifike kwenye nafasi ile ya Ngwea kabisa, lakini akawa anajiona somewhere kama ambavyo mashabiki wanamuona.
Mimi nakuwa glad napofanya kitu at least kinakuwa kina impact au watu wanakipokea vizuri, though sijioni katika level zile because yule ni genius. Mimi hapa kuna vitu siwezi kuvifanya ambavyo Ngwea anavifanya, lakini at least I'm trying to do because he is my role model, umeelewa? Anachokifanya nilikuwa nakipenda, flow zake, njia zake napenda, and hata ngoma pia wakati nimeandika I was thinking about him. Hata nilivyokuwa naandika flows, ukisikia unasema, "Yeah, oh, kuna sounds like Ngwea," you understand?
Okay.
So hiyo ni kitu kikubwa kwangu, ni kitu ambacho kinanifanya like okay, hii kitu kumbe inaweza inahitajika, pengine watu wana miss flavors fulani ambazo Ngwea alikuwa anazifanya na watu wengine wanashindwa kuzifanya, lakini at least kuna hata utamu umetokea ambao unafanana na vile.
Okay.
So mi kwangu ni kitu kikubwa sana, though I don't know anything about it.
No.
Mi nafanya tu.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi fulani hivi cha nyuma kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaogopa kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu tu kuna baadhi ya medias walikuwa wameminya kucheza kazi za hao wasanii. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri worldwide, lakini kuna baadhi ya medias nyingi hapa Bongo hazichezi muziki wake. So far kwako wewe udhani kama itakufailisha kwa sababu kuna baadhi ya media hawapigi kazi Harmonize, na kwa sababu umemshirikisha Harmonize kwenye kazi yako inaweza kuwa haipigwi pia kazi yake kwa sababu Harmonize yuko ndani?
Nadhani pia tunarudi pale pale, Harmonize pia ukiachia tu na kuwa na kama unavyosema station nyingine hazimchezi Bongo, lakini mimi target yangu pia sio tu Bongo because Bongo mimi naimaster and yeye station yake mimi hainihusiani chochote. Mimi target yangu ni kwamba kunipeleka mimi au kujitambulisha mimi katika sura nyingine ya muziki wa Bongo Flava kwa watu wengine. Do you understand me? Ndio maana unaweza kuona hii nyimbo tulivyoitoa tu, at first in 5 minutes Trace Niger ametambulisha hapo hapo, Sound City ametambulisha hapo hapo.
Nice.
That's what I wanted. I've been working so hard miaka kibao, nyimbo zangu hazijawahi kuchezwa hizo sehemu.
Okay.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo ni platform ambayo mimi nilikuwa naitaka kuchezwa katika stations nyingine, lakini mtu wa kuanza naye siwezi tu kurupuka nikamfuata bwana boy, yo let's do this. Hawezi kunielewa. Umenielewa sijui?
Oh yeah.
Kwa lazima nifungue mlango kwanza hapa hapa. Huwezi kwenda Marekani kama unataka kupanda ya Tanzania.
Okay.
Unaelewa bwana, lazima uipande hapa hapa Tanzania ndio uende. Sijui unanielewa bwana? Kwa hiyo tumeanzia hapa hapa.
Speaking of kazi zako kutokuchezwa kwenye vituo kama Trace, ni kitu ambacho ulikuwa unakiwish na ulikuwa unakipigania lakini hakikuwahi kutokea. Kwa sababu gani?
Yeah, nimekipambania sana and we've been trying to, mimi nishawahi kuwasiliana nao sana, baadhi ya uongozi kama Trace Muziki. Na sehemu nyingine huwaga tuna submit videos lakini no response, umeelewa?
Oh yeah.
Na ndiko tu kwamba like tumepata transfer yako ya music video, tutakurudia, lakini upate majibu na nyimbo ziende, alafu unakuta nyimbo nyingine inatoka mwezi ujao inachezwa hapo hapo so fast, ukituma messages no response, umeelewa?
Oh yeah. Okay.
Lakini this time around imekuwa kwangu mimi ni kitu kipya because ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji au kikipambania. Ngoma kama Turn Up ilibidi iwe katika level hizi, umeelewa? Lakini haijai kupigwa chombo chochote unachokijua duniani na tumesubmit sehemu zote, so pengine kulikuwa kuna tatizo, I don't know, lakini nadhani tatizo limeshaishia.
Yeah. Oh yeah.
Nadhani vidonda sugu vishapona.
Connection imepatikana.
Yeah.
Kizazi kabisa. 2 days ago ulishare a video clip. Actually ni verse yako kwenye ngoma ya watoto ambayo umefanya na Harmonize, na ukasema kama vile Harmonize alikuja na mabegi 8 on set, lakini ile sehemu ambayo wewe umetokea umemuua na unapenda kusema litakufa jitu hapa.
Yeah.
Wewe ulienda na mabegi mangapi?
Ah, mi pale anajua mwenyewe nilienda na vijibegi vyangu vidogo vidogo kama sita, lakini vyenyewe vidogo vidogo ukivikusanya unapata begi moja la Harmonize.
Yeye alikuja na 8.
Yeye amekuja na nane, watu wanabeba huku na huku, watu kibaya mpaka mwenyewe. Sasa kabisa nikamwambia, bro, hujapiga hata verse mbili. Umepiga tu kichorus kaka, unataka kuniumiza hivi. Lakini mimi sasa nikamwambia mavitu ambayo ninayo. Unajua unaweza ukawa na bomu kubwa, alafu mimi nikawa na sniper tu mmoja anakuchungulia, anakuwa anakubutua tu za kichwa, wewe umuone anatokea wapi. Ndio kitu ambacho nilichomfanya, nikamkalishia hapo tu kwamba kawaida Usijipange sana. Mzee pia nafaa vitu vyangu. Umeelewa bwana? Kuja na vitu vingi sio kuwa mkali zaidi. Umeelewa bwana? Ndio maana nikamwambia kwamba nimekuua na mabegi yako yote nane ambayo umekuja na alikuwa hana faida.
Aliondoka nayo baadaye.
Hajaonekana mabegi yote. Kwenye video umeona nguo ngapi?
Na bado kapiga, kuna shot kapiga kifua wazi.
Umeona bado tena achoniuliza kapiga tena kitumbua sasa. Angekuja tu hivyo kitumbua tungemaliza shughuli. Umeelewa? Kwa hiyo ndo hajafanya kazi, nimemuua.
Kwa mabegi hajafanya kazi. Litakufa jitu.
Litakufa jitu. Yeah.
Oh yeah. Jina lako limeonekana sana au limetokea katika kolabo nyingi sana kipindi cha hivi karibuni.
Yeah.
Lulu Diva, Mapopo, Mabantu, Toka Chicha, Msami, Twende Slow na zingine.
Sami, yeah. Yeah.
Sasa hivi umekuja na kolabo yako na Harmonize, ndo plani ya 2019 kwa Country Boy kuwa na kolabo nyingi zaidi, ndio maana jina lako limetokea katika ngoma nyingi zaidi.
Cha kwanza mimi nadhani ukiwa unafanya kazi vizuri au ukiwa una work so hard inakuletea wewe demand automatically. Remember this, hii platform ambayo tunaongelea hapa la collaborations ilianzia kwa Chidi Benz. Chidi Benz ndio msanii pekee alifanya collaborations nyingi sana. Na sio kwamba alikuwa anazihitaji, kwamba ilikuwa ukienda sehemu unafanya ngoma unaambiwa hapo ungempata Chidi Benz shughuli ingeisha. Ikaja kwa the late Godzilla, umeelewa? Ilikuwa lazima, yani ukienda hapo ungempata Zilla ndo unaua, manake he is the best by the time being, umeelewa? So na mimi inanijia hivyo kwamba yeyote atakayefanya kitu automatically kwamba hapa inabidi umweke Country Boy, shule haiwezi, shule haijaisha, anahitajika mzee, umeelewa? Sijui sasa hapo ndo inapokuja point kwamba unapofanya kazi nzuri zinakuja zile collaborations na unakuwa mkubwa. Kwa hiyo hapo unaweza ukaimagine nimeongezeka katika list ya wasanii ambao wanafanya collaborations nyingi katika demand kubwa, akianzia Chidi Benz, Godzilla, nafuatia mzee.
I like that.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Ni kama vile utaniambia wewe kama niko sahihi au nitakuwa niko tofauti.
Yeah.
Ni kama vile mama yako hakuamini idea au ndoto yako ya kufanya muziki.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaamini baadaye utakuja kuwa msanii mkali sana, mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lakini mama yako akakwambia sio rahisi hivyo kama ambavyo unadhani.
Yeah.
Mei 18 ulishare video clip, wanafunzi fulani hivi wanacheza ngoma yako ya Wanaona Haya.
Yeah.
Na ukaandika hiyo message hapo, the way ambavyo ulikuwa unajiangalia na the way ambavyo mama yako alivyokuwa anakupicture.
Yeah.
Ilikuwa ni hivyo, na ni kitu gani ambacho kilikupa courage sana na mama sasa hivi yuko proud of you?
Actually kuongelea kwamba kutokuaminika mwanzoni ilikuwa yes, ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi nimekula katika muziki and mamangu anajua. Lakini unajua mzazi hawezi kuamini kama aone mafanikio.
Yeah.
Babu amekaa katika game lakini hakuweza kufika katika yale malengo ya kufanikiwa, akaacha kabisa muziki akawa asikiki.
Yeah.
So ikawa inaleta doubts, na mimi pia nikifanya muziki na nikaamua mimi kwa sababu nilikatisha masomo pia wakati niko chuo CBE. Nilivyokatisha mkubwa akawa na doubt, nikamwambia nitakuja kuwa mkubwa. Umeelewa? So ile picture ya kumuonyesha kwamba kukataa shule katikati kuto kuendelea, afu yeye alikuwa anaamini mimi katika kusoma. Naogopa sana watu wanaandika mikono kushoto ni magenius. Umeelewa bwana? So alikuwa anaamini mimi katika kusoma. Lakini nikamwambia huu muziki utakuja kunilipa kwa sababu ndio kitu ambacho nakibelieve. So ile post mimi kuipost ni kwamba inamaanisha wale wanafunzi unaona pale kwa graduate, wao ndio wamemaliza shule form 6 I mean. Na wako na wazazi wao wameamua kuingia na nyimbo yangu. Umeelewa kwamba huyo huyo kijana ambaye aliamua kuifanya hivi sasa hivi ndo anawafanya hao wanafunzi wanaburudika mbele ya mama zao siku ambazo wana graduate. Manake mama tumeweza kufanikisha malengo kwanza, kuwa wakubwa zaidi, lakini pia muziki umeweza kunilipa because yes, mamangu nao anaishi maisha ambayo alikuwa anatamani mimi kujua muziki utanipa kwa staili gani. Umeelewa? Kwa sababu akitaka sijui simu yangu imeharibika ni chap kwa haraka, haitakiwi kupita hata sekunde moja. Akitaka misosi anatakiwa apate chap kwa haraka. Umeelewa bwana? Huduma zote, na nimeweza pia kumnunulia kiwanja mama.
Oh yeah.
Yeah, kupitia huu muziki.
I like that.
So you can see game ya music kwangu mimi imeniweza kunilipa na kumfanya mama yangu awe proud kila siku.
I like that. That's so powerful. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Aliongea, ilikuwa ni kama wiki moja imepita, Queen Darleen hapa kwenye The Playlist kwamba kufanya kolabo na msanii wa WCB, it's either ile ngoma iwe chini yake, agaramie kila kitu yeye kuanzia video na nini mpaka ngoma kuwa chini ya, I mean, YouTube channel yake.
Yeah. Yeah.
Na kama sivyo basi kuna mkwanja lazima ulipe kwa ajili ya collaboration kufanya kazi na msanii kutoka WCB. Hiyo ni kwa mujibu wa kampuni yao. Wewe umefanya kazi na Harmonize na video ya ngoma yako ya watoto iko kwenye account YouTube channel ya Harmonize, sio YouTube channel yako.
Yeah. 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 Yeah.
Iko hivyo kama ambavyo alizungumza Queen Darleen, na ndio maana imekuwepo chini ya Harmonize, sio kwa Country Boy.
No. No. Kwanza mimi na Harmonize kufanya ngoma ni kwa sababu Harmonize alikuwa pia anahitaji kufanya ngoma na mimi.
No.
Ukimuuliza atakwambia Country Boy ni rapper wangu bora. Ameanza mimi kunisikiza kabla hata hajaja huku mjini.
No, okay.
Unanielewa? Yes, muulize hilo. Yeah. Ameanza mimi sababu nimeanza game long time, umeelewa?
Long time.
Kwa hiyo alikuwa anapenda pia swag zangu.
Umeelewa nachokifanya? So mi pia namkubali yeye, tukajiclick pamoja. Tukaonekana kwamba tuna love, ndio maana tukaanza ku roll kabla hata kufanya ngoma because tulijiclick pamoja. Mimi pia napenda unyamwezi wake anavyojiacha.
No, yeah.
Unajua Makonde ni mjanja. Makonde sasa hivi amekuwa Mnyamwezi, umeelewa bwana? Kwa hiyo tunaenda, mimi na Wanyamwezi tunaongea lugha moja. So kilichokuja kutokea tulifanya for love, wala haikuwa na makubaliano magumu wala mazito, lakini the main reason kwa sisi kuiweka video pale tumegharamia wote actually, kwa sababu ni kazi yetu inabidi iende, lakini katika makubaliano tuliyotaka tunarudi pale pale. Tanganyika kwangu napaweza na no pale video ina wiki 2 sijui wiki 3. I need to go global. Natakiwa watu wanitambue, watu wafikie message kwa haraka. Unaona kina Yemi Alade watoto wadogo wadogo wote kule si ndo wanakaa naye karibu. Kwa ni muasosia mpira lakini mimi nakuwa na wazoom. Afu nakuja kudondoka awamu ya pili. Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa reason ya mimi kumwachia pale iwepo kwa ajili ya mimi kujitangazia milango yangu ya nje tofauti na hapa.
Okay.
Hapa kwangu nishakwambia nimepa master.
No, okay.
Yeah.
Naanza kuweka mabegi hapa, umeelewa sijui. Yeah.
Nafasi ipo hapa
Msanii wa wiki.
Yeah. Yeah. Every weekend nitakuwepo hapa.
Kizazi
Yeah.
Okay.
kabisa.
Umekuwa na comment sana kwa Diamond kuhusiana na kutaka watoto iende kwenye namba 1 ili Inama iweze kuondoka pale.
Yeah.
Na mara nyingi Diamond amekuwa anakuambia mbona tayari ameshakuruhusu wewe tu subiri, sijui unasubiri nini au aachie dude lingine.
Yeah. Yeah.
Lakini plan zako zilikuwa kwamba watoto inapotoka ni moja kati ya kolabo kali ifike trending namba 1 kwa haraka kwa sababu ni moja kati ya kolabo zako kali.
No, hapana. Actually unajua ni katika hali ya kupush tu nyimbo, umeelewa, katika hali ya kuchangamsha genge na mitandao ya kijamii stuff like that. Ndio kitu ambacho tunakifanyaga, umeelewa. So muda mwingine watu wanahitaji matani ili wao kwa act kwamba ni nini mbona nataka namba 1, watu wana click pale link ndio tunakuja kukutana kweli sasa. Lakini tukiingia tumeingia kweli, tunamtoa na anachotuba nini kwamba kaniruhusu, lakini kaacha mabouncer katika kile chumba. Inabidi awatoe na mabouncer, mimi niingie moja kwa moja nikae vizuri.
Mabonsa gani amewacha?
Kwenye YouTube pale namba 1 yeye katoka sawa, kanambia kaniachia niingie namba 1, lakini sasa kawasahau mabouncer katoka peke yake. Kwa nyimbo bado imekaa ile ile tu namba 1 ya kwake sasa mpaka dakika hii.
Sema kauli yako nimeielewa. Umekuwa na kawaida kila mwezi wa 7 inatoka kolabo kali ya mwaka kwa Country Boy.
Yeah. Yeah. You know?
This time imetoka mwezi June.
Yeah. Yeah, yeah.
Kolabo yako na Harmonize. Hii ndio kolabo yako ya mwaka 2019 na why imetoka June na sio July kama kawaida?
Nadhani tumekutana nayo tu nusu kwa nusu hapa katikati, na pia kutokana na mipango sio midogo na ni mipango endelevu. As I said it, haitakiwi tu kuenda hii ngoma kwa sababu nimeenda nimefanya Harmonize, then what is next? Natakiwa niendelee kupush. Kwa hiyo tena mwezi wa 7 tunaoongelea linakuja tena mkubwa wao mwingine, linakufa tena jitu mara nyingine.
Dude la mwaka.
Kwa hiyo ni mwendo ule ule. Yeah, yani mwezi wa 7 achana nayo. Hii ndio tumefungua mlango, tunatafuta kiti cha kukalia.
Mwezi wa 7 uko pale pale.
Tunataka kiti cha kukalia sasa.
Tisha.
Yeah.
Sawa, Country Boy, umesema unatafuta kiti cha kukalia, lakini takurudisha nyuma kidogo.
Yeah. Yeah.
Mei 24 ulikuwa umekaa kwenye kiti cha kizazi sana.
Yeah.
Then kuna picha ukawa umeipost pale na ukaandika ujumbe fulani hivi mrefu kidogo, ukaandika they always say put the mic away from da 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 people.
Yeah.
Mic zikiwashwa wanaongea kwamba wao ndo noma, but when we meet they talk something different.
Yeah. Yeah.
Wanakuwa na respect na wako humble sana when we meet. So shout out to all the presenters out there.
Yeah.
Na suggestion, please please please, msiwaulize maswali ambayo yanawafanya waropoke tu when the mic is on.
Yeah.
I'm the father. Before you disrespect me, you need to bump on my young guns ambao they are done with me and respect who I am.
Yeah. Yeah.
Kuwa msanii mkali contains a lot in. Respect is the first of all.
Yeah.
Sasa kuna these kids trying to play with me, my name, my business. Yo, I had to sweat to be here.
Yeah.
I didn't come by chance.
Yeah.
Heshimu wazazi, achana na wafalme juha kwenye territory. I'm the father. My mixtape was way better than album mixplate. Kuwa na talent haitoshi bila nidhamu, hata kwa DJ wa barabarani tu. So respect sio kwa sababu unafanya mziki, you are a star, basi ukaona unaweza kila kitu. They pull you up, remember that. Anyways, see you this August, yule boy the album father of new generation, litakufa jitu.
Yeah.
Uliandika ujumbe fulani touching and stuff like that.
Yeah.
Ni kids gani hawa ambao wanakudisrespect, wanaropoka mkikutana hivi wanakuwa humble?
Chin Bees. Mostly ndio kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Because unajua mimi ukiniuliza Chin Bees nitakwambia like yeah, he's doing good, na kila mtu anatakiwa awe na Na ile kujifeel proud kwamba ukiulizwa I'm the best, you need to tell yourself like you're the best. You understand? Lakini ukiwa sasa unaongea katika namna ya kuonyesha kama una panic au unataka kumattack mtu from nowhere, inakuwaga sometime inaleta picha tofauti kwangu mimi because Chin Bees been talking a lot and through katika stations mbalimbali anaongelea kwamba yeye ni king, lakini alafu anakuwa na panic anapoulizwa kuhusu mimi while mimi I'm not the king. I am the father. Si unanielewa, eh? And majibishano hayo pia yanakuwaga sometime inapokuja off air, kuna interview iliruka, Chin Bees akawa anaongea off mic, akawa anasema kwamba nini huyo cap artist hamna kitu, haniwezi. Akaambia basi come kwenye mic, ulikuwa unasema hamna fresh tu. Sasa unaelewa, be straight up, unaelewa, kama unaweza kufanya kitu fanya kitu. Alafu unakuja stage, huyo Chin Bees anasema mimi siwezi kufanya game, mimi sijui naongeongea nini, mimi no cap, mimi nafanya mziki ambao hauelimishi watu, lakini trust me, Dogoli ni ngoma ambayo inahamasisha vijana wengi sana pia kuamini kwamba wao ni washindi, either wanafunzi, watu wote wa Uswahilini. Zela Commercial nimeongelea maisha yangu nilipo hustle na game yangu, it's a story to listen. Umeelewa? Ngoma nyingi sana ambazo mimi nazifanya zina muendelezo wake mzuri. Umeelewa? Lakini umeelewa sijui, lakini yeye anajaribu kuongea vitu vya uongo.
Ghetto gospel.
And katika music unatakiwa tu uwe mkweli. Usitumie nafasi kwa sababu Country Boy anafanya kazi nyingi. I've been working so hard. Chin Bees katoa nyimbo moja tu kwa mwaka huu. Mimi nimetoa nyimbo kama 8 au 5 kuanzia mwaka jana hadi huu. Lakini kila interview unaona unakutana na swala la Chin Bees, it's like anapita na upepo wangu, sijui, I don't know, like he's not working so hard, lakini interviews anakuwa nazo nyingi through my name. Alafu bado si anailiongelea vibaya while mimi I don't know any problem, lakini nikamwambia kama anataka tufanye kazi, asipende kuongea katika medias kwa uhasira au kwa kupanic sana. It's better kama anataka, mimi naamua tena kuwa mtoto, kuwa king. Sababu king ni watoto zangu wote, unaowasikia wote making. Nitakuja tena hapa tuchane nani mkali, tumalize shughuli, kwa sababu anavyosema Cape artist ambaye anafanya fanya hivyo, yeye ndo Cape artist na mixtape yake, mimi naita mixtape, alitoaga album yake. That was mixtape to me. Hata ukisikiza mixtape yangu, mimi na mixtape inaitwa Kama Ulaya, nilitoa 2015. Yeye katoa album yake, ndio mimi naita mixplate. Mwaka jana, sio mwaka juzi. Nyimbo zote zinafanana fanana, mastaili pate tepete ke 25 kina ke Huyo ndo anafanya trap inaonekana sio muziki wa kweli, sababu anafanya vitu ambavyo vieleweki. Wasikiza OMG, wana flow mpaka wanasema what is this flow? Umeelewa sijui? Wanaumiza vichwa, they trying to put a lot of energy in the tracks kupata vitu vingi. Huyo ndo msanii mkali wa kuheshimika, sio yeye.
Oh yeah.
Umeelewa? Ndio hicho ambacho nilikuwa nimekanika kwamba tumalizie hapo tata, mimi sio king. I am the father.
Oh yeah. Ulisema kuna line nataka hapa kuielewa vizuri. It's like kama before someone comes to you, kama Chin Bees kabla hajaja kwako, awaangalie kwanza Young Guns. Yani kabla hajaja kwako, battle kwanza na hao watoto.
Yeah.
Ulikuwa una clarify nini hapo?
Because anadhani ni mkali, lakini sioni ukali wako kuwazidi OMG. Mimi na level zangu. Ukivuka madaraja yangu na kutajia hapa sasa, nitaamini wewe kweli ni noma. Ukiniuliza sasa mimi katika trap ambao nakwambia noma. Orbit. Orbit anajua kuifanyia trap vizuri. Moni ukimweka kwenye trap anakuulia vizuri. Hao wote hawezi kuwafikia. Na kuletea sasa vichaa kabisa OMG. Yaani hao ndo vichaa kabisa wamechanganyikiwa, trust me. Yaani akiweza kuvuka pale hata mmoja wao atakiweza kumgrab, mimi nampa huo king na ufadha wote namwachia.
Au sio?
No, okay. That means
Yeah, because wale wote ni wakali. Lakini wanajua hiyo game ya ukali wao umekuja vipi.
Oh yeah.
Because mimi nimeanza kabla yao. So I've been training them.
Oh yeah. Oh yeah.
nilikuwa nataka nizungumze kwamba ina maana Country Boy kwake yeye kina OMG ndo level ambayo kidogo inakaribia kwenye ile level ya kwako mwenyewe.
So kidogo unajua, hata walikuwepo wakina Biggie, Pac, umeelewa? Sasa hivi wakina J. Cole wanafika level zile zile, lakini by the time ni time yao sasa hivi, umeelewa? Walishaacha legacy wakina Pac, umeelewa? Kwa itafika time mimi pia inabidi niendeleze pia na majukumu mengine ya kuwatafutia tena njia za Ulaya huko. Niwaache hapo wafanye vitu vingine, sio, unaelewa? Kwa I see them whenever I see myself.
Father.
Yeah, that's father.
Anyways, father of trap ime switch mpaka kwenye father of new generation.
Yeah.
By the way, hiyo umeanza kuithibitisha sasa hivi pia kwenye ngoma zako kupiga beauty fulani hivi kwenye Dogoli umedondosha beauty.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Kwenye hii watoto naona pia umedondosha beauty. So unaendelea kuwathibitishia kama wewe ni baba, kwa baba pia inabidi na code zake fulani hivi za kibaba.
Chekundu hivi. Yeah. Yeah, kwamba lakini pia baba lazima ahangaike, unaambiwa ukikosa hela huku kazini, basi tafuta pia namna nyingine watoto wale chakula.
Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana naweza nikawa father of trap, father of new generation, because najaribu kucheza miguu yote miwili lakini kutengeneza muziki ukawa mkubwa.
Okay.
Fusion ya watoto na ukisikiza Dogoli ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah.
Lakini still unapata hit song kabisa, umeelewa? Na unampata country boy, you feel country boy. Do you understand?
Oh yeah.
Oh yeah.
Hicho ndio kitu ambacho nakifanya kama wazee.
Okay.
Yeah.
Father.
Yes, hapo ulikuwa unazungumzia pia Yule Boy the album na umesema anyways, see you this August, Yule Boy the album.
Yeah. Yeah. Yeah.
So inatoka mwezi wa 8?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
So this time ni vitu vinatokea.
Very, very. Yeah, very. Yani kwa ukubwa sana, kwa ukubwa sana.
Kwa nini mwezi wa 8?
Kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa nyuma, na tunamshukuru pia Mungu kukwama kwa album kutoka mwaka jana imeniongezea vitu vingi sana.
Oh yeah.
Actually kuna deals nyingi sana nimezipata na naendelea kuzikamilisha katika album yangu, collaborations nikimaanisha na deal kubwa sana, yani ni deal kubwa sana, lakini nadhani itakuja kuwa official zaidi, lakini watu wa Versace from Italy.
Wow.
Yeah.
Versace wameingia ndani?
Yeah, lakini by Pizza Gang ya Italy ukiwaangalia ndio wameingia nao mkataba na Versace, wanataka kwa ajili ya kufanya kazi na artists worldwide. So kuna watu ambao wamekuwa chosen pale, mimi ni first artist kutoka Tanzania, so bado itafika time yake, yeah.
I like that. I like that. Versace, Versace, Versace.
Itafika time, we will see about it. Tunajaribu kukamilisha album na kuna collaborations kubwa sana ambazo wao, yeah, wanajaribu kuzipush ndani yake.
I like that. Congratulations, man.
So anyhow you gonna see, pengine tunaweza tukaizindulia Italy.
Kabati la Versace litajaa hapa.
Nadhani ndio maana najaribu kuonea tu watu huruma kwamba huu mwaka huu mimi acheni nitasafiri zangu kidogo kwenda kutafuta ugali, nitarudi tena uendelee kubisha.
Acha baba akawatafutia watoto ugali.
Oh yeah?
Yeah.
Kizazi kabisa. Sawa. So fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yo, I love you guys. Bado tunazidi kuona wakati mzuri each and every day, tunazidi kuwa wakubwa, lakini bado ndio kwanza tuna mwaka mmoja, hatujakuwa wakubwa tukapeana majukumu kiasi hiko. Ndio kama tumeanza. This is my brand new song, Watoto featuring Harmonize. The video is out. Make sure you watch it each and every day, each and every second. Yule Boy, Gaddafi, and I'm too real. Safi, you already know, baby. Hey.
Kizazi kabisa. By the way, album ikidrop August inakuwa ni mwezi wangu wa birthday.
You see? You see the MVP.
Nah, man.
And I'll be the MVP too.
You already know.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Guys, we're signing out. Mini King of Interviews, the MVP. Half man, half amazing. Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl, Country Boy,
Yule girl.
Yeah.
DJ D Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye camera.
The Playlist.